Hizi ni aina mbili za biashara ambazo unaweza kuchagua na ukaamua kuzifanya ili kuweza kujiingizia kipato, na nitakuelezea faida na athari zake, na kisha utaangalia ni biashara gani ambayo unaweza kuifanya. Aina ya kwanza ya biashara tunaita commodity business. Hii ni moja ya biashara ambayo inafanywa na watu wengi sana. Ni biashara ambayo ina focus katika kuuza bidhaa, yaani kimaanisha kama vile mtu anayeuza nguo, anauza urembo, hereni, anauza nguo za ndani, maybe anauza vitu vya ndani like vyombo, makabati. Yaani biashara hii inakuwa ina focus katika kuuza bidhaa. Lakini sasa biashara hii challenge yake ni ipi? Challenge yake kwanza, ili uweze kutoboa kwenye hii biashara unahitaji kuwa na mtaji mkubwa sana. Ukiwa na mtaji mdogo ni ngumu sana because kuna watu hapo kwenye soko wamedominate soko, wana mtaji. Lakini pia unahitaji kuwa na ofisi au duka zuri ambalo linaweza likawavutia wateja ili kuja katika kufanya manunuzi. Lakini pia ni biashara ambayo inahitaji uwepo wako sana. Ikiwa kwa mfano mtu umeajiriwa, una kazi zako, it means hii biashara ifanye kazi, unahitaji uwepo wako. Sometimes unaweza kumweka mtu ambaye hayuko serious sana, na hiyo ndio challenge. So kama huna mtaji mkubwa, hauna ofisi nzuri na product zako ni za kawaida sana, it means ni ngumu sana. Alafu pia ni biashara ambayo ina focus katika bei, yaani kwamba bei yake inatambulika. Let's say unaweza ukawa unauza nguo 15,000, lakini hiyo nguo huwezi kuiuza shilingi 35,000 hata 50,000 because ndio bei yake ishazoleka kwenye soko. Kwa hiyo inakubana. Hiyo ni aina ya kwanza ya biashara. Aina ya pili ya biashara ni biashara ambayo tunaita expert business. Hii ni biashara ambayo ina focus katika kutatua tatizo. Yaani unalipwa kutokana na uwezo wako wa kutatua tatizo katika soko. Yes, na hii ni biashara ambayo haihitaji sana uwe na duka, haihitaji kuwa na fremu, lakini pia haihitaji kuwa na mtaji mkubwa sana. Umeona, inachohitaji tu wewe ni kuwa na suluhisho ya tatizo ambalo lilipo kwenye soko. So mimi nitolee mfano aina hizi biashara. Let's say unasaidia watu kutatua matatizo ya uzito. Watu wapo tayari kukulipa pesa nyingi kuwasaidia kutatua matatizo ya uzito because wewe unatatua tatizo. Let's say kuna watu labda unasaidia tu kwenye masuala yao ya mahusiano, ndoa. It means watu watakulipa pesa nyingi, lakini pia unaweza ukasaidia watu kuhusiana na masuala ya pesa, kipato. It means watu watakulipa pesa nyingi. Na hii ndio biashara ambayo wanafunzi wangu wengi sana wanafanya biashara hii ya kutatua matatizo na wanaingiza kipato kikubwa sana because hawatumii mtaji mkubwa, wala hawahitaji kuwa na ofisi wala duka na wala hawahitaji uwepo wao. So kama utapenda kufahamu namna kufanya hii biashara, unaweza kuwasiliana nasi, kisa kuna nakala nimekuandalia ambayo nimeelekeza aina hii ya biashara ambayo ni moja ya biashara nzuri sana hasa kwa wewe mwajiriwa ambao una shughuli zako au labda wewe ni mama wa nyumbani, una familia na hutaki kuharibu shughuli zako, unataka kufanya biashara ambayo itakuingizia kipato hata ukiwa umelala au ukiwa safarini au katika shughuli zako unaingiza kipato cha uhakika, basi hii aina ya pili ndio biashara ambayo inakufaa. Na kama utapenda kuifanya, wasiliana nasi, nimeandaa nakala ya bure kabisa ambapo nitashare na wewe hiyo nakala, na kama utapenda kufanya hiyo biashara, basi nitakupa mwongozo wa namna gani unavyoweza kuifanya hiyo biashara.